Tayari yani kila kitu, kuna vitu vingine vyenyewe ni vya kucancel, kumtoa msanii hutaki kuwa hivi, inabidi ufanye hichi, kuna cha kufanya, inabidi ufanye hivi.
Yeah. Mm. Yeah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ndio ukamshauri Lizzy pia hata rangi yake ibadilike kidogo.
Hizi rangi yake tokea siku nyingi tu bana, iko hivyo hivyo bana.
Ah, bwana Badi anaweza kanisaidia Lizzy. Hebu Lizzy tuangaliane hapa kidogo, tuzungumze, mimi nikusogelee.
Sawa.
Sema kweli ni rangi yako hiyo?
Ni rangi yangu, ila unajua kuna muda unakuwa na majukumu mengi, kwa hiyo yani inapelekea mpaka rangi yako inapotea.
Yeah.
Inapotea. Sasa sasa mwaka umekuwa mweupe.
Eh. Nahudumiwa, kwani shida nini Ngera?
Unahudumia. Eh.
Eh.
Unaona umekuwa kabinti fulani kadogo, yani kabinti fulani tofauti na kwa kunyema. Ila rangi imebadilika. Nani anayekushauri kubadilisha rangi?
Hapana, sio kwamba nabadilisha rangi, hapana.
Mm.
Ila ni kutokana zamani kwa kwanza nina majukumu, nilikuwa nina majukumu mengi.
Mm.
Pili, kazi nilokuwa nafanya nilikuwa natembea sana juani. Sawa. Kwa hiyo nilikuwa na subiri, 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 nilikuwa nashinda juani.
Kwa mimi weusi wangu ni ugumu wa maisha.
Kwa hiyo sasa hivi mtoto niko ndani. Naomba uelewe kitu hicho. Kwa hiyo mwenyewe una shida.
Eh.
Shida zikiisha huwezi kuwa hivyo.
Eh. Jamani, kwa mnaotazama Dodoma TV hapa nimepigwa na kitu kizito. Kwa hiyo weusi wangu mimi kumbe ni matatizo, kavindi hapa ni matatizo. Wewe kidogo uko sawa sasa hivi. Umekaa bwana, nimekuelewa. Kazi yako nzuri.
Hamna mtu mweusi kweli, wala hamna mtu mwembamba kwenye dunia.
Hakuna mtu mweusi. Eh, kwenye wembamba mimi wembamba nimeushinda.
Yeah, man.
Ah. Unatumia mafuta gani? Ya shilingi ngapi? Sitaki jina ila nataka kujua ya shilingi ngapi.
Ya 3,000, 3,000.
3,000.
Eh.
Mgando.
Ndio.
Kwa hiyo umebadilika mwili mzima au kuna maeneo yamedunda?
Unatakaje?
Hmm?
Yaani unatakaje? Yaani unataka nikudhibitishie vipi?
Uko na gloves au umevaa nini?
Kwa mfano. Haya ngoja sawa, ngoja nitoe.
Hebu toa gloves. Huyu anaonekana kama hebu fanya hivi.
Uliza vitu vya msingi Ngera. Muda hautoshi.
Ah, mimi msanii nataka kumjua. Mimi ninao muda mwingi wa kutosha sana. Lizzy, ndugu yangu. Hongera lakini mambo mazuri. Dabo bana, hongera sana.
Asante.
Hivi ndio vitu tunavyotaka. Mtu abadilike, sio abadilike tu katika upande wa kuachia ngoma nyingi.
Yeah. Yeah.
Na malebo utasikia tunaachia ngoma tuna EP nini na nini, lakini mabadiliko mtu muone ameng'aa kama Lizzy. Au sio?
Yeah, very sure. Kweli.
Baada ya pambana na shida zako na wewe kidogo wewe at least uko sawa. Rasta tutaona zimekuwa nyeusi tu sasa hivi nyekundu nyekundu.
Tuache.
So nini ambacho ulikiona kwa Lizzy? Kwa sababu mara ya kwanza watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi ni watu wa misimamo sana Dabo.
Yeah.
Lakini tulikuja kushangaa kwamba Dabo anaposti wimbo wa Lizzy very serious asubuhi, mchana, jioni.
Kiukweli tukisema kweli, Lizzy ni msanii ambaye anajituma sana.
Mm.
Yeah, na ukijaribu kuangalia miaka ya nyuma huko tokea anaanza mpaka alipofikia, kiukweli amepigana sana mpaka kufika hapa Ngera.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ilinisukuma na mimi kuweza kuweka nguvu yangu pia. Yeah, na hata pia hata Memo nilivyomwambia na yeye mwenyewe alikuwa tayari, ni kusema kweli bro, sasa hivi mimi kuna stage fulani nimefikia.
Mm.
Kwa hiyo unaweza pia na wewe ukaweka nguvu kwa Lizzy, yeah, tukaona yeah, napofikia.
Mm. Yeah. Inalipa tangu uanze kufanya naye kazi, kwa sababu nadhani hii ni ngoma ya pili ambayo umeachia akiwa chini yao.
Mimi sidhani kama sasa hivi tunaanza kufikiria mafanikio, ni mapema sana kwa sababu bado tuna safari ndefu sana ya kuhakikisha kwamba tunamtengeneza ili aje kuwa hela.
Mm. Mm.
Yeah, kwa hiyo sasa hivi tupo kwenye mikakati ya kuhakikisha kwamba tunampeleka sasa kwenye pesa.
Yeah. Mm.
Yeah, lakini sasa hivi tupo kwenye sehemu ambayo inabidi tumtangaze, watu wamjue Lizzy ni nani, anafanya nini, ana uwezo kiasi gani, apate watu, alafu baadaye ndio tutatengeneza pesa.
Yeah. Usha kumsimamia Daa, nakumbuka. Ushafanya naye kazi kwa ukaribu.
Yeah. Yeah.
Hata tuseme akina Coco pia ulishafanya nao kazi kwa ukaribu, si ndio?
Yeah.
Lakini Daa ndo alikuwa karibu sana sana kwako. Lakini baadaye ikafikia umri tu akaamua kwamba bana mimi naanzisha mambo ya kifamilia.
Yeah. Yeah.
Ikitokea katika upande huo kwa Lizzy, sasa hivi anakuambia bana mimi na mchumba, utachukua hatua gani?
Mchumba tena?
Eh.
Haiwezekani.
Eh?
Yupi? Tauliza yupi?
Unalazima upate kigugumizi kwamba yupi na kwa nini?
Sasa, yani yupi tena na kwa nini?
Lizzy anaishi wapi?
Haiwezekani. Yeah. Lizzy, eti unaishi wapi mama?
Unaishi wapi? Eh? Ah, kaitwa mtu mama. Acha nichukue vifaa. Hebu endeleeni kuulizana, mimi nakuja. Hebu mjibu baba yako sasa.
Naishi kwa baba.
Kwa baba.
Wewe hapo sasa Double unakuwa nani? Unakuwa Double, unakuwa mtoto ama unakuwa baba? Kwa sababu wewe unakuwa baba.
Nakuwa baba. Yeah, nikiwa ndani nakuwa baba, nikiwa sehemu kama hii hapa nakuwa kama mtu nayemsimamia, kama meneja, kama msimamizi. Yeah.
So ni true kwamba nyie sasa hivi ni watu ambao mnaishi nyumba moja.
Yeah. It's true, ukweli kabisa.
Mna muda gani?
Muda mrefu sana. Yeah.
We, sio muda mrefu.
Tuna muda mrefu
Bambia ulikuwa peke yako. Bambia ndo zilianza tetesi hapa. Kidogo tukakuuliza mbona baba kama mshikaji ana posti sana vitu vyako?
Iko hivi, unajua sio kwamba kila mtu anapenda kuweka vitu vyake hadharani. Kwa hiyo inapofikia wakati ndo vinakuwa hadharani. Ndio.
Kwa hiyo ni Mrs. Double.
Ndio, bila kukosea.
kabisa.
Na upo comfortable.
Double B ni mnyama.
Kabisa.
Kwa unaitwa Liz Baby Double Mnyama.
Yeah man.
Na sio anaitwa Dabo, anaitwa Baba Liz.
Yeah.
Hasani. Bwana, so ilikuwaje yani mlikutana katika issue ya muziki ama nini? Mwamba anaweza kanidanganya, ngoja niongee naye kidogo.
Mimi nadhani hivyo vitu mtakuja kuvijua siku maalum, lakini
Yeah.
Yeah.
bado haijafika.
Amekuahidi kukuoa?
Mapema sana.
Wewe nitarudi kwa ajili yako.
Yeah.
Tulia. Ameahidi kukuoa.
Naoa mapema sana.
Sasa unajua mtu anapokuwa anaitwa mama na mtu anaitwa Baba Liz, kwa hiyo sidhani kama bado una swali hapo ndani.
Baba na mama.
Yeah man.
Imeisha hiyo.
Kwa hiyo mambo akiamka wewe ndio unaipika. Bwana, hongera sana bwana Double. Peace ni kali.
Yeah man.
Iko sawa, iko fresh.
Yeah.
Yeah.
Blessing.
Kwa nje ya kipaji chake kwamba ulimuona na vipaji vingine vya ndani ambavyo sisi hatuvioni.
Mimi kwanza nimeanza kumfuatilia Liz, yeye ajui hata kama mimi namfuatilia. Wala alafu wala mwanzo hakuwa anajua mimi kama Dabo. Unajua mimi bana maisha yangu hata ukikutana mimi barabarani unaweza ukajua mcheza draft. Si unajua? Yeah, kwa hiyo mbele yani mbele sana yani ndo akaja kujua. Yeah, kwa hiyo alianza mahusiano baadaye.
Bwana noma.
Na ilikuwa ngumu kwanza mimi mwanzo nilikuwa nataka yani nijifanye kama vile najitoa toa, mimi nikamwambia mimi mambo ya muziki na nini wewe utaendelea mwenyewe. Yeah, lakini nikaona
Kwamba wewe uwe kwenye hatua moja tu, yani sehemu moja pekee yake.
yeye ana spirit yani ya kujituma, anafanya vitu na mimi nikasema okay, sasa wewe kuna haja ya kukusaidia pia.
Okay.
Yeah.
Noma sana. Kwa hiyo jamani ni rasmi, zile tetesi sio tetesi tena. Ni kwamba bwana, kwamba mnatutazama kupitia Dodoma TV kwamba hawa ndugu zetu ni mtu na mchumba wake. Tuseme hivyo kwa sababu sisi ndio fikia hatua yenyewe mnakaribia mwaka sasa hivi, si ndio?
Yeah.
Unaweza ukawa umeisha kabisa na miezi yake.
Unaweza kama maisha.
Yeah.
Plus kukufukuzia nini na nini na nini.
Miaka miwili.
Kakutambulisha kwao.
Like
Hiyo mbona tayari? Ama uulize kingine.
Unakiona wapi kipaji chako? Kwa sababu watu wengi waliingia kwenye mahusiano ya kimapenzi ama kuingia hata kwenye ndoa pia, mambo ya kuimba akawa kidogo mazito, kwa sababu inaweza ikatokea hapa baba unayemuita baba akachangamka mara mila hiyo yani unajua zile wanasema kile akidanganyi.
yeah.
Umeona tap ni mama mtarajiwa, miezi 9 plus kulea nini na nini, upo ndani. Ni kwamba utarejea tena kwenye muziki kweli?
Unajua kwanza kitu mimi ninachofurahi, nafanya kitu anachofanya yeye. Kwa hiyo mwisho wa siku hivyo vinakuwa so changamoto na so issue. Kwa hiyo mimi najiona mbali sana zaidi ya hapa.
Yeah.
Kwa hiyo tuendelee tu kuomba Mungu aendelee kutusimamia. Tutafanya vitu vikubwa zaidi hata ya hivi tulivyovifanya sasa hivi vinavyoonekana kwa macho. Bado kuna vitu ambavyo viko ndani ya moyo ambavyo bado havijaonekana kwa macho.
Ilikuwa ni ndoto yako kuja kutoka na mtu ambaye anafanya kazi za muziki kama yeye?
Ndoto yangu kubwa ilikuwa ni hivyo, nilikuwa natamani kuwa na mtu ambaye anaweza akafanya kitu ninachofanya mimi ili mimi na yeye tusipishane. Changamoto anazijua, kila kona anakuwa anaijua. Kwa hiyo hata inapelekea pia wepesi, hata kama kuna tatizo inakuwa ni rahisi kutatua.
Asingekuwa producer, asingekuwa anaimba, asingekuwa mwandishi mkali, manake asingekuwa na nafasi kwa kwenda hapa, angekupiga sound za namna gani zile?
Hapana, mapenzi hayachagui, ila tu Mungu ameamua kutubless. Ndio, kunitimizia ndoto yangu.
Unarekodi kwake?
Kurekodi kwake ni niseme hicho kitu kiko chini ya carpet.
Lakini tukiwa kama baba na mama, mimi nadhani sijui kama hicho kitu kinaweza kisiwezekana.
Kwa bado hajapiga mdundo kwa ajili yako.
Unachotaka ni kujibu. Midundo ipo mingi, tusema bado haijafika wakati wa kuiachia.
Mwanangu utakuwa naye unampatia session za usiku au? Au usiku ndio mtoka mnaangalia mnaongeza vipi familia?
Amna wakati wa kazi, alafu unanijua ngea mimi wakati wa kazi, kwa sababu hapa penyewe tuna interview, yani nimemharakisha yani mapema sana, nimemwambia jipange, kwa sababu mimi na Ngela ndo Ngela mimi ndo najuaga mimi ndo kiboko ya kuchelewa, lakini leo kwa mara ya kwanza nimewahi.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu nataka yeye, yani nataka nimtengeneze akae kwenye discipline kabisa ya kujua kwamba ya 1 2 3 4 tunafanya kazi, lakini mimi nimemruhusu, ila pia mwanzo nilimwambia yeye chemistry ya yeye na iTunes zinakaa sana.
Umechungulia tu kasa. Yeah, for sure.
Kwa hivyo hata pia akitokea na producer mwingine nikiona na uwezo wa kufanya naye kazi atafanya naye.
Sana.
Kwa hiyo huwa namruhusu na nampa nafasi kubwa sana yeye kufanya kazi na iTunes.
Yeah.
Ingawa na mimi tayari nimeshamfanyia nyimbo na nini na nini.
Kazi.
Yeah.
Hivi wakati unafanya mishe zako zingine zozote zile, najua sasa hivi uko busy sana naye, mnakutana asubuhi, unamsikiliza anataka nini, muda mwingine anadeka, kwa muda wa kukaa kusikiza nyimbo za watu unakuwa kidogo mdogo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umesikiza ile ngoma mpya FSB?
Inaitwaje? Ah, ile
Nini nini imetoka juzi hapa, ina video kabisa katengeneza nani yule
nilisikiliza kwa sababu alinitumia link nikaisikiliza mara moja tu.
mara moja.
Yeah.
Kwa kumwambia chochote kile kuhusiana na ule wimbo.
Ah, sikutilia manani sana. Yeah, lakini kama nimesikia wewe umesema hivyo itabidi nifuatilie nisikilize.
Nenda kafuatilie tena, alafu mwambie tu direct kama mixing ni mbovu.
Yeah. Au sio?
Hatusikii nini anachokisema. Mwambie kama akimind aje hapa tupige.
Yeah, lakini ni kitu kizuri yani hivyo hicho mnachofanya ndo kitu ambacho kinatakiwa kiwepo kiukweli, ili tuweze kukuza tasnia ya muziki wetu tulipofikia kwa miaka yote.
Yeah. For sure.
Hatutakiwi ma presenter na ma DJs kusema uongo. Yeah, ili kuweza kuwazidi kuwakuza watu na kukuza maproducer na kukuza wasanii ni lazima tuwe straight kabisa.
Yeah, for sure. Yeah.
Kwa hiyo mimi nitafikisha bana wanangu, ngoma zenu sasa kama mnavyozifanya mlipofikia sio hatua tena ya kutengeneza muziki huu, muziki hauna mixing nzuri.
For sure.
Kama mnaweza toeni, mwendeni pachikeni, rudisheni tena wimbo, upandisheni tena.
Yeah.
Yeah.
Nimeona umetumia nadhani ni nguvu zako zile. Liz kapata interviews nyingi sana kwenye ngoma hii ambayo anaifanya. Mnaamini sasa hivi kwenye singeli zaidi kuliko muziki alikuwa anafanya nyuma?
Mi sio kwamba naamini sana, lakini naamini katika kipaji chake. Kwa sababu ukifuatilia kwenye akaunti yake Liz katoa nyimbo nyingi za tofauti tofauti.
Kabisa.
Kwa hiyo ilikuwa ni wakati wa kutoa wimbo na ulikuwa umewekewa plans na ndio ulikuwa unatakiwa urelease kwa sababu tayari walishafanya video na Badi, na Badi yuko nyuma naye anamsupport na nini. Kwa hiyo ulikuwa ni wakati ni lazima tuitoe.
Yeah. So Liz babe, ulimchagua Badi kwa sababu ni DJ anaweza kapiga club saa yote.
Yeah.
Kwa sababu siku anaoitambulisha hii ngoma nilikuwepo club. Usijibu lolote nakwambia. Alipiga hii ngoma mara 4 sijui. Ni ngoma kutoka kwa Lizzy Baby featuring Badi. Ni upendeleo kumbe leo ni kwamba mtu akifanya kazi na DJ ni lazima mambo yawe vile club. Ndugu yangu Badi.
Hamna, si kitu kizuri tu kinaonekana.
Kitu kizuri, very sure.
Kitu kizuri. Yaani mfano unaweza ukafanya ngoma na DJ, lakini hata huyo DJ ambaye umefanya naye ngoma na asipige.
Asi wala asipost.
Kwa hiyo bwana, kitu kizuri kinaenda chenyewe tu.
Wamekulipa?
Siri ya ofisi sasa.
Bwana. Ukishasikia tu siri ya ofisi jua ushikaji.
Lakini pia ili Ngela, ili tuweze kukuza.